Sasa yeye kama anajua kama principal ako na nia fulani ama principal ni mwizi, si kuna relevant authorities, kuna DCI, kuna EACC, kuna police. Aenda record statement wakuja washike lakini before washike principal hasiharibu shule yetu, kwa sababu unatuona sisi hapa tu hawa ni leaders wa shule.
Madamu, hata mimi najilipia school fees. Hata inaniuma sana.
Hii hao ni leaders.
Nalipa school fees na pesa yangu. Mi silipiwi na mzazi, najilipia.
Anajihustlia.
Sasa nikisikia mtu anataka kuanzisha mambo kaa hiyo na mtihani iko next week.
Kuharibu shule yetu.
Sasa unaona hiyo anatuharibia maisha bwana. Si mzuri.
Sasa umeona sisi, mimi niwaambie mheshimiwa tukutane, but anaongea rude. Oh, principal, sijui mambo ya sijui procurement, sijui mambo ya rim papers, sijui milioni 1. Yeye kama ako na interest kwa shule kutafuta pesa kwa principal, atumie criteria mzuri ya kutafuta pesa. Lakini asitafute pesa kwa kutuharibu ama kuleta disturbance kwa shule. Wakati watu wanafanya mtihani, kuna watoto wenye sawa hata wanafunzwa, kuna wenye hawajifunzi, kuna wenye wanajifunza. Umeona? Hii ndio tumekuja tu hapa. Na hii group iko hapa, hao ni leaders tu. Hao ni leaders tu. Na tukiamua next round hii nyumba itaenda chini.
Next time ni shule itakuja.
Si uongo. Hii kwetu ni stern warning kwa mheshimiwa, atafute pesa yake ya campaign, lakini asitafutie kwa shule yetu. Achana na principal afanye kazi.
Bora sikuja achokore shule.
Mbona yeye analalamika, mbona sisi hatujalalamika?
Hatuoni shida ya Hatuoni shida ya
Sisi wenyewe tunalipa fees. Kwa nini? Sasa kama sisi wenyewe tunalipa fees, hatulalamiki. Lakini outsider analalamika, aleta ati outsiders wachome shule yetu. Sasa before achome shule yetu, tutachoma hii boma yake. Hiyo ni warning.
Amekuwa na rondo.
Hiyo ni warning bwana, tushasema hivi.
Yaani tumekuja tu hapa kwa sababu nataka ni meet tuongee kama watu wazima. A distance mambo ya Kisiwa Polytechnic Affairs.
Anaongea uchafu bwana.
Atoke tu kwa hiyo mambo ya Kisiwa, yeye afanye mambo yake, aache sisi tusome kwa sababu sisi wenyewe hatujiwezi.
Yaani madamu, kwa ufupi tunajaribu kusema yeye aishi maisha yake, achana maisha yetu.
Tunajifunza. Ah, mambo ya shule.
Achana maisha yetu.
Achana mambo ya wanafunzi.
Sisi tunataka tusome bwana.
Ama asikanyage kabisa.
Hata najua pengine mwanafunzi wake mtoto wake anayesoma mbele, lakini si hapa.
Yeye nimwambie tuko kwa boma yake.
Ama unaona nini?
Upigie umwambie.
Unaona nini?
Mimi nimempigia jamaa anasumbua sana.
Ama Huyo jamaa tunamshuhudia. Tunampea heshima.
Sawa mama.
Lakini pia sasa kama anaanza hivyo asikanyage kabuchai pia.
Ni ile hawa ni leaders wa hii shule na tumekuja tu in peace leo. Next time bwanako akiendelea hii ujinga anaendelea.
Atakataaje kukanyaga?
Sasa anakuja anataka wachome shule.
Eh?
Analipia nani fees hapa?
Yeye unaona ni
Analipia nani hapa fees?
Sikia, sikia niwaambie.
MCA ni Polycarp.
Eh.
Sijakataa.
MCA ni Polycarp.
Sijakataa, lakini unaona nini?
Acha mimi nimpigie.
Nyinyi mngeangaliana kama watu wawili watatu, lakini hamwezi kuja group kama
Ah, hawa ni leaders wa shule.
Lakini sasa kama ni leaders wa shule wanaongeaje?
Ah, si wameona wamepeana tu notice.
Nyamaza mtu mmoja aongeleshe.
Acha mtu aongee mmoja nisikie.
Wamempigia simu akasema yeye ana shida sisi kukuja hapa. Ndio tumefikia kwa hapa. Umeona?
Nenda amesema tukuje mahali.
Free to come at my home. We have come to meet him.
Ati wodi yake, yeye si
Ati wodi yake ni MCA wa
Mtu mwenye anavaa lament ni Polycarp. Yeye ni former MCA alianguka kura. Na hata haikuwa MCA.
Hata pita tena kama ni hivyo.
Mama,
Sasa hao vijana wako wamesahau pia wako wanasoma kesho hii pia wanaweza kuwa waheshimiwa kama yeye, wanaongea vibaya.
Lakini sasa Shida ni ile mzee wako ndiye aka anamobilize watu wakuje.
Haja mobilize mtu yeyote.
Uko sure?
Yeye haja mobilize mtu yeyote hata mmoja. Haja mobilize.